Na usiku wa deni huwa ukawii kukucha. Hatimaye sasa ile shughuli ya kiume ndo hii hapa kutoka mitaa Homeboy the Family. Dude la ukweli. Wanaita The Raven, The Raven. Kunguru baba. Bwana, hii si ya kukosa. Shughuli ya mwanaume atumi mtoto mzee. Ngoma si ndo hii hapa. Tulisubiri, hatimaye sasa imefika katika mikono ya Mr. Burudani na Mr. Burudani mwenyewe na kuletea tena burudani hii. Umoja Movie Distribution bwana ndio wanahusika kuhakikisha kwamba hii ngoma inakufikia popote ulipo. Kwa hiyo karibu sana mzee baba, wanapita mtaani, wanapopita mtaani ikiwa ni miliki wa library, bwana wasikilize kile ambacho anasema. Na kazi zangu zote za Mr. Burudani zipo chini ya Umoja Movie Distribution. Karibu sana mzee baba katika shule ya kiume. Wanaume wote tunakutana katika shule ya kiume. Karibu sana mzee, dude la ukweli. Rise of the Raven, sehemu ya kwanza. Bwana, ili dude utalikubali mzee, utalipenda. Mkaa wa kula. Bwana, leo tunaanzia hapa katika ufalme wa Hungaria, jimbo dogo tu wanalita Magyar. Sasa huku Magyar yupo mwamba mmoja, mwanaume wa shoka. Asubuhi ya leo alikuwa yupo katika sehemu hii akiwa anapiga maji. Ni kidume kweli kweli, dume la mbegu, lijinaume fulani hivi. Mara ghafla akashangaa mshale.
Jankó, gyere ide!
Janko, hebu njoo hapa. Alijua tu kabisa kwamba ni mtoto wake. Ni kweli alikuwa ni bwana mdogo mmoja, ni mwanaye.
Na mutasd!
Amenionyesha jinsi unavyoshika upinde wako. Chalia akamwonyeshea mshua.
Távolabb meg.
Akamwambia, sikiliza, usiweke karibu na uso, kwa sababu ukiweka karibu na uso inaweza kukuumiza uso wako.
Lejjebb.
Iweke pembeni kidogo hapa, ikiwa sambamba na mabega.
Célozz.
Lakini pia wakati unalenga, hakikisha unapima target vizuri, ili unapoachilia mshale ulenge sehemu ambapo ulikuwa umekadiria. Umesikia? Kuwa makini. Chali akavuta upinde mzee. Baba la baba akachukua mshale akampatia, kwa maana hiyo aweze kulenga. Sasa mara ghafla anakuja mama. Janko, silikwambia usicheze na upinde wewe?
Csak.
Ambaye endelea, fanya mazoezi. Mzee anamfundisha namna vizuri ya kupima, namna gani ya kutumia upinde, lakini mama huwa hapendi. Basi mama akawa amekuja pale na watoto wake wengine, ni familia ambayo ina upendo wa hali ya juu. Wakati huo Janko yeye anafanya mazoezi, anapima target, akafanikiwa kuweza kulenga vizuri. Hata mzee mwenyewe alifurahi, alivutiwa nao. Sasa wakati mambo yote yanaendelea, mzee akasikia kelele za watu, watu wanalia, ikabidi atoke haraka na upesi kwenda kutazama kulikoni kuna nini. Ikabidi apande juu kabisa kileleni kwenda kutazama. Alipotazama katika upande wa pili, bwana, kulikuwa kuna mashambulizi ya kufa mtu. Ina maana kwamba tayari walikuwa wameshakwisha kuvamiwa. Sasa anasema jamani, kila mmoja awe standby. Inaonekana tayari tumeshakwisha kuvamiwa. Wagaria tayari imeshakwisha kuvamiwa. Wamevamiwa na kina nani hatujajua. Sasa mzee mzima ilibidi aje ampe taarifa mwanae Janko pamoja na mkewe na watoto wake kwamba waende wakajifiche, kwa sababu tayari walikuwa wameshakwisha kuvamiwa. Watu wa mama, wa kaka, wa dada, wanaume wote wanahakikisha kwamba uvamizi huu wanaweza kuudhibiti, kwa sababu sio jambo la kawaida. Sasa ilibidi amwage wife na watoto wake. Mzee mzima akaamua kuingia sasa kuhakikisha kila kitu kinakwenda safi. Lakini ghafla Janko anakuja anamwambia Mshua, baba, chukua silaha hiyo hapo. Janko akamletea babake silaha. Anamwambia baba, vipi niungane na wewe? Chalia anataka kuingia kwenye vita mzee. Lakini Mshua akamwambia tafadhali nenda kajifiche. Bwana, uvamizi ndo kama hivyo. Huwezi amini, ngome imevamiwa na watu wasiojulikana. Hatari. Yedede. Au watu walioingia wana roho mbaya kweli kweli. Hawaachi mtu mzee. Wakikuta yoyote mbele yake ni halali yao. Niache. Janko anazuiwa na mzee mmoja, lakini yeye anataka kwenda kupigana vita. Aise. Janko, kaa kimya. Tulia. Huyu mzee akaja akamkwida, akamfunga mdomo ili asipige kelele. Sasa mama amesubiri kule hajamuona Janko, ikabidi atoke kwa ajili ya kuja kumtafuta mwanae Janko, lakini pale pale wavamizi tayari walikuwa wameshakwisha kufika. Aise, Shair, jamaa anashuhudia mke wake akiwa ameshikiliwa chini na wanaume.
Wajomba wanapiga vita, lakini pia wakikutana na wanawake ndo kama hivyo wanawabaka, wanaingilia pasipo ridhaa yao. Aise, yani dakika chache watu katika ngome hii Wakaria walikutana na balaa zito. Huwezi amini, mke wa mzee mzima Bwana Huyundi, bibie Shakiri, aliingiliwa vibaya sana na wale magaidi, na hili tukio mtoto aliliona la dhahiri shahiri, yani aliliona dhahiri shahiri, mama yake akibakwa, lakini pia na baba yake akiuawa. Sasa baada muda mchache kupita, yani huwezi amini, katika kambi nzima, katika sehemu hii yote alikuwa amebaki ni kijana Janko. Janko peke yake, yani watu wote wameuawa. Alishuhudia live mama yake akiwa anabakwa, lakini pia na baba yake akiuawa kikatili. Yani kunguru ndo wamebaki kule wanakula kula tu mizoga. I said, Janko akasogea, anaona jinsi mama yake alivyouawa kikatili, wamembaka lakini pia wamemchinja. I said, akiwa katika umri mdogo anashuhudia mambo mazito, mambo ya kutisha. Watoto wadogo wamechinjwa, wamekatwa, yani ngome nzima hakuna mtu, nyee peke yake. I said, inatisha. Akiangalia upande wa pili, anamwona mdogo wake yule pale, maskini ya Mungu, amechinjwa. Wakati anazidi kuhangaika hangaika huku na kule, alikuta kuna mtu mmoja bado alikuwa hajafa. Ni huyu hapa, baba yake mzazi. Basi mzee alichukua pete ile, wakati anataka kumkabidhi Bwana Janko, alikata moto pale pale. Jamaa anashuhudia babake akiwa anakufa mbele macho yake, amekatwa katwa, amepigwa panga za kutosha. Sasa wakati yupo pale, akaja kunguru mmoja. Yule kunguru akabeba ile pete. Janko akaona usichezee. Kunguru anasepa, akaachia mzee mshale. Ile pete inaonekana kurudi chini, ina maana kwamba ameweza kuitoa katika mdomo wa kunguru. I said, na nyoya la kunguru linaonekana kuweza kudondoka chini. Sasa Janko alikwenda kaokota ile pete. Ni pete ambayo muda mchache uliopita alikuwa anakwenda kukabidhiwa na baba yake, lakini baba akapoteza maisha kabla ya kumkabidhi. Bwana, sasa itakuwaje mzee? Huyu bwana mdogo itakuwa vipi? Ameshuhudia kifo cha babake, lakini pia ameshuhudia kifo cha mama yake pamoja na ukatili aliofanyiwa mama yake na wadogo zake. Sasa sijui itakuwaje mzee. Huo ni utangulizi, yajayo ni makubwa mzee baba. Ukitengeneza msingi mzuri, basi lazima upate nyumba nzuri pia. Miaka 15 baadaye, katika pori moja zito, kuna mwanaume wa shoka mmoja anaonekana akiwa juu ya farasi. Bwana farasi akiwa spidi ya kufa mtu, anakatiza katikati ya pori namna hiyo. Yupo juu ya farasi, kidume, kidume cha ukweli. Basi alifika sehemu hii hapa, akawa ananawa mikono yake taratibu, lakini wakati akiwa ananawa, ghafla akasikia kishindo katika upande wa pili. Kuna mnyama pori alikuwa anapita. Sasa wakati huo katika upande wa pili kuna binti mmoja naye alikuwa anakatiza huku akiwa yupo na farasi wake. Sasa binti alipofika hapa akahisi kuna mchakacho, katoa upinde wake pamoja na mshale, akawa anafanya mawindo kama kuna chochote basi aweze kukiwinda. Amekuja huku porini kwa ajili ya kuwinda. Sasa wakati anawinda au anatafuta kile ambacho anasikia kinachakacha mambo huku, akakutana na mzee mzima bwana Janko. Janko akavuta kisu mzee. Binti akiwa anajua labda pengine anataka kushambuliwa, alipotazama nyuma anakutana na mbwa pori. Mbwa pori akang'aka, ile anataka kuleta mashambulizi. Bwana Janko akampiga na kisu.
Ezt most miért kellett?
Anasema kwa nini umefanya hivyo?
Tessék.
Anasema nimekusaidia. Bibi analaumu eti kwa sababu jamaa amemlenga mbwa pori na kisu.
Majdnem szét.
Anasema pengine angeweza kukurukia na kukurarua, kwa hiyo nikaona nikusaidie mapema zaidi. Binti anakuja kucheki, Bwana mbwa pori alikuwa amekutana na kitu kizito, kapigwa kisu moja tu kakata moto. Jamaa ana uwezo wa kufa mtu. Ameongera, hakika una uwezo mkubwa.
Segíteni a várba.
Asante pia. Naweza nikaungana na wewe pamoja kurudi katika jumba la kifalme. Jina langu naitwa Janko. Wewe unaitwa nani?
A neved.
Anasema hakuna msichana yoyote ambaye hakujui.
Mulatni.
Wewe ni rafiki mkubwa sana kaka yangu.
Kis zsibet.
Ah, kaka yako Mr. Miho? Anasema ndio.
Kereső.
Unaitwa nani? Anasema mimi naitwa Elizabeth.
Jöttem.
Naitwa Elizabeth. Okay, sawa. Basi binti alikuwa amekuja na farasi wake, ilibidi waweze kufanya mipango kwa ajili ya kuweza kurudi pamoja zaidi mjini. Basi walitumia farasi huyo huyo wa binti, wakaja wote pamoja mpaka mjini ambapo ndipo wanapotokea. Walikuja na mnyama wao pia. Elizabeth, na wewe pia umekuja, ulikuwa umekwenda msituni?
Kimentem.
Asema ndio. Kama kawaida yako umekwenda kuwinda? Asema ndio. Niambie Janko.
Azok tiszteleti.
Bwana, jamaa anafika tu anakutana na malikia wake bwana. Huyu ni mpenzi, wana mahusiano yao.
De valójában
Asema bwana, hii nimeleta kwa ajili yako mpenzi wangu. Katika kuwinda winda kwangu nimekuletea nyama pori leo ule nyama pori. Bwana, ni utangulizi katika kitu kikali, bonge la movie, bonge la kazi. Bwana, hii hapo wanaita The Rise of the Raven. The Rise of the Raven, kuibuka kwa kunguru. Na hiyo hapo sasa ni episodi ya kwanza ambayo inakwenda kukupa utangulizi ama kukujulisha ni kitu gani ambacho tunakwenda kukutana nacho katika episodi zinazofuata. Hiyo haitoshi kukupa muktasari, haitoshi kukupa habari, inaendelea mbele zaidi katika episodi ya pili. Karibu sana mzee, twende pamoja zaidi katika episodi inayofuata ambayo mengi yanakwenda kufunguliwa zaidi na kufunuliwa zaidi. Karibu sana mzee, twende pamoja zaidi katika episodi inayofuata.